Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama akifungua kliniki ya ardhi kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma, amewataka watendaji wa Wizara ya Ardhi kuhakikisha wanashughulikia matatizo ya ardhi na kero za wananchi kwa wakati. Waziri Mhagama akizindua kliniki hiyo ambayo imeendana na uwasilishwaji wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025, ambapo amesema bado wananchi wanaendelea kuwa na kero na malalamiko katika mamlaka mbalimbali za serikali hasa kwenye sekta ya ardhi.
Tumeshuhudia namna uendeshaji wa kliniki za ardhi nchini ulivyokuwa na faida kubwa na hasa umeweza kuongeza kasi ya utoaji wa huduma. Umeweza pia kuongeza imani ya wananchi wa Tanzania wanapohudumiwa kupitia kwenye kliniki kwa uwazi, na hivyo basi kutokuwa na mashaka na utendaji kazi wa watumishi wetu wa Wizara ya Ardhi. Lakini kliniki hizi zimepunguza gharama, lakini zimeweza kuongeza makusanyo na maduhuli ya serikali yanayotokana na sekta ya ardhi pamoja na kutatua migogoro ya ardhi kwa wakati. Kwa hiyo manufaa haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema, yanawawezesha wananchi kuwa na miliki salama zisizo na migogoro na kuwa na maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii. Na hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu anaunga mkono wazo hili la kuwa na kliniki za ardhi na anaipongeza sana Wizara ya Ardhi kwa ubunifu huu mkubwa. Tuwapigie makofi na tuwapongeze. Pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu anakiri na ameomba niwaarifu kwamba bado anaona wananchi wameendelea kuwa na kero na malalamiko kadha wa kadha katika mamlaka mbalimbali za serikali na hasa kwenye sekta hii ya ardhi. Hii inaonyesha kuwa bado tunatakiwa kuongeza jitihada katika kupata ufumbuzi wa malalamiko na kero za wananchi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa wito na anatoa rai kwa wananchi wote kuendelea kutumia fursa ya uwepo wa kliniki hizi za ardhi kwa kushiriki kikamilifu kupeleka changamoto zao ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kuwahimiza watendaji wote wa wizara katika ngazi zote kuhakikisha wanashughulikia malalamiko na kero za wananchi kwa wakati na hasa pale zitakapowasilishwa katika kliniki za ardhi zitakazofanyika kwenye maeneo yao.
Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai mwaka 2023 hadi mwezi Mei mwaka 2024, Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya mbalimbali iliratibu na kusimamia zoezi la kliniki katika maeneo yao. Katika kliniki hizo, viongozi waandamizi wa wizara, waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya waliongoza zoezi la kliniki hizo ili kuhakikisha huduma bora na kamilifu zinatolewa kwa haraka na kwa ufanisi unaotarajiwa na jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kliniki hizi mpaka sasa jumla ya wananchi 35,963 wamehudumiwa, maombi mapya ya umilikishaji ardhi 13,289 yamepokelewa na hatimiliki 17,553 zimetolewa. Aidha, malalamiko migogoro ya ardhi 7,444 yamepokelewa na kati ya hiyo migogoro 4,565 imetatuliwa na iliyosalia ipo katika hatua mbalimbali za utatuzi. Pia jumla ya shilingi bilioni 3.03 zilikusanywa ikiwa ni maduhuli yatokanayo na sekta ya ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio yetu kama wizara, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya Bunge, ni kuendelea kuzitumia kliniki hizi kama mpango wa muda mfupi kupunguza kero Kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na alivyosema mkuu wa mkoa wa Dodoma, kupunguza zile kero ambazo zimekuwa zimezidi na zimeendelea kuwakera wananchi wetu.